Ya ushindi, bahati mbaya tukucheza vizuri.
Hisabati zimeenda vibaya kwa
Hesabu zetu zimeenda vibaya, hazikuwa nzuri, hatukucheza vizuri, timu haikucheza vizuri.
Lakini bado mna imani ya kubadilisha mambo?
Hata mwalimu mwenyewe amekosea wachezaji wazuri, mastriker akawaacha nje, alafu unakuja kuingiza wafungaji dakika 8 mpira unaisha. Kwa hiyo ndio hivyo, lazima mashabiki wanaumia na sisi wenyewe viongozi tunaumia, kwa sababu nia yetu kubwa ni kushinda.
Mheshimiwa Mbunge, neno lako kwa Mpanzu kwa mechi ya leo.
Mpanzu kajitahidi, lakini kikubwa zaidi tumecheza bila strike. Hatukucheza na ndio tunategemea wafunge. Wameingizwa dakika 8 mpira kuisha, usitegemee kama watafanya kitu.
Ujumbe wako kwa mwalimu?
Mwalimu tutabidi tuongee naye. Kamati ya mashindano iongee na mwalimu ili tuweze kusonga mbele, lakini tumeondoa ile heshima kwamba kwa Mkapa hatoki mtu.
Ni Mheshimiwa Mbunge wa viti maalum Asha Baraka. Asante.
Asante sana.
Wanaonekana wabovu na hata wapenzi wa mipira wa Simba na Yanga na nini, mambo mengi wanayo haya kutudharau sisi na kuwaona wazungu bora. Lakini mimi naweza kuwa na mdharau mkubwa sana wa walimu wa kizungu. Naona wanakuja kuchukua fedha nyingi, lakini hawana uwezo mzuri wa kufundisha kama ambavyo inatakiwa. Isipokuwa Watanzania wengi wana tabia ya kutuchukia sisi na kutuona hatustahili kuwepo kutokana na pesa ambazo tunatakiwa labda tunaonekana tutapata, basi wanaona hatuwezi. Lakini sisi tuna uwezo mkubwa na tunajua mpira. Tunachotakiwa kupata support ambazo wenzetu wanapata, mambo yanakwenda vizuri. Mfano mdogo Hemed Morocco. Hemed Morocco ametolewa kwenye timu ya taifa. Mwalimu unapopewa timu kuna mambo unaambiwa unatakiwa ukafanye kitu hichi. Morocco kaambiwa chukua national team kafanye vizuri. Jambo la kwanza alipeleka timu kwenye finali za CHAN. Jambo la pili kapeleka timu kwenye AFCON ambayo tutaenda kucheza mwezi unaokuja. Lakini kwenye CHAN tumemaliza quarter final. Mwalimu kama huyo unamtoaje kwenye timu? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo wanavyo na vingine vinasababishwa na nyinyi waandishi wa habari. Waandishi wa habari ni watu ambao mnatakiwa muufanye mpira wa nchi uwe juu, na nyinyi ndio watetezi wa watu wote. Lakini kuna baadhi ya waandishi ambao mimi nilisema wana roho mbaya ni wale ambao wana maagent, ni maagent wa wachezaji wao. Kwa hiyo kama mchezaji wake hayupo wanakuja na mizengo, matokeo yake inakuja tabu. Morocco alipewa juzi timu ya Simba, alienda kuisimamia mechi moja, lakini waliqualify Simba, lakini kidogo kwa shida timu ya kucheza vizuri. Hajawahi kufundisha, lakini watu wamembeza kwamba hawezi nini, lakini mtu wenyewe hata hajafundisha. Sasa vipi mwalimu ambaye kaja kaanza kupewa sifa nyingi, alafu matokeo yake kwenye club champion tumeanza kupoteza? It seems kwamba mechi tulizocheza zilikuwa dhaifu kuliko kwenye group stage.
Kiufupi, hii leo Simba imeangushwa na mbinu za mwalimu au wachezaji wenyewe?
Sitaki kusema ndio, sitaki kusema hapana. Naomba mwalimu ajitathmini ili aweze kufanya vizuri, wana Simba furaha. Brigade.
Asante sana mwalimu.
Kidogo bro. Kidogo bro. Kidogo bro. Gabo kidogo. Gabo kidogo. Kidogo.
Mbona hivyo? Mbona hivyo mshikaji wangu bwana? Mbona hivyo? Mimi nikisema sifanyi hivi na sifanyi kaka. Umeelewa kaka?
Sawa.
Eh.
Kidogo bro. Kidogo.
It was an unerring finish. The speed to get past the 38-year-old Abdul Hamid. And fired low past Taniuti and Yanga. Move 1-0 ahead. Djigui Diarra certainly enjoyed it.
Nida kule amenikimbia.
Kwa hivyo uko mbele ya kocha.
Eh. Uko under control.
Kuna job hapa. Hawa ndio wameingia.
Bigi mtundu wa
Shika hii mic nani nitaitupa. Alonipa mic yake aje achukue nitaitupa. Tumbe.